Hamuogopi eti Ally Yanga? Hawaogopi?
Wanaogopa, usimuona, umeona kikosi chao namna wanavyocheza. Wanacheza wanauoga uoga, mara amejibana, mara huyu anajui kupiga pasi. Yaani wako nyatu nyatu, yani hawaeleweki, kumbe wanaogopa kweli. Mchezo ni Yanga hii. Ukutane na wale unga unga mwana wale wachezaji wa 1200 wa mkopo. Mapema tunawaita kati.
Lakini watani wenu simewaona jana ameshinda mabao mawili.
Mtani anashika nafasi ya 6 bwana, yule sio mtani bwana. Mimi sishatoka huko sasa hivi. Focus yangu mimi sasa hivi natafuta mtani mwingine huko klabu bingwa, kwa sababu mimi ligi ya nyumbani nimeshamaliza tayari, ushanielewa.
Sio mtani.
Kwa hiyo siwezi kumhofia, siwezi kumdiscuss kwa kitu chochote kwa sababu timu ya ushindani bado hana.
Timu ya ushindani?
Hana.
Kwa nini unasema hivyo?
Timu yake tukiangalia ni timu ambayo kugombana nafasi ya 3 ya 4. Kwa hiyo hana timu ya ushindani. Yaani ile muendelezo, wazungu wanasema consistency, nini? Consistency. Ewa, ile hana. Kwa hiyo ukiangalia tu namna anavyocheza kikosi chake jinsi kilivyo, hana muendelezo. Ni mtu ambaye wa mechi mbili tatu kuisha habari yake. Wauni tunatoka huku tunaenda na kikosi letu la maangamizi, ubingwa huu hapo tunatetea tena mara 31, klabu bingwa tunakuja tunaifumbata hapa, labda ni kama finali au nusu finali. Hii ndio nimejiandaa hivyo. Kwa hiyo kinyumbani nyumbani hapa. Yaani timu hizi za nyumbani nyumbani hizi labda kidogo zingeungana ungana, Azam wachukue wachezaji wawili, Kupa Madunduka kule wachukue watatu, Mtibwa Sugar sijui wachukue, yaani waunde timu moja. Ndio kidogo wanaweza kanipa mimi challenge, lakini kwa kile kikosi ambacho nimekiona jana cha 1200, ndugu yangu siacha tuendelee tu kula mtoli, nyama ziko chini.
Sawa sawa, Ally Yanga, wewe ni shabiki kindakindaki wa Young Africans na shabiki kindakindaki wa Haji Sunday Manara. Bwana Haji Sunday Manara leo yuko Mzegoni Benjamin Mkapa kuweza kusherehesha sherehe ya wananchi. Wewe unajisikiaje?
Ya, mimi najisikia vizuri kwa sababu ni mtu ambaye kwamba kila mtu alikuwa amemmisi, unaona, kutokana na nafasi yake na namna ambavyo anaipambania au anavyohamasisha watu waje uwanjani, anavyohamasisha, yani hivyo, yani unajua kila mmoja amemmisi na tunatamani aendelewe. Yani unajua leo tunaenda kutambulisha wachezaji wakubwa. Kama unaenda kuwatambulisha wachezaji wakubwa lazima uwe na mtu ambaye ana pumzi. Sio na mtu anaita tu nani, nini, sisi tushatoka huko. Kwa hiyo lazima mpate mtu ambaye ana pumzi. Yaani akipiga tu ile wananchi, yani mpaka Mbagala buza buza huko kote wanasikia. Unaelewa? Sasa unamta mtu anakiita tu hapa wenyewe. Unajua jana kulikuwa kuna makelele. Kama mjajishtuka, yani jana kulikuwa kuna makelele. Unajua ile kijijini kule kuna ule mwangwi. Yaani ukiongea unajisikia wewe mwenyewe tu mwangwi, kelele tupu jana. Ila tunashukuru wamefanya usafi vizuri. Leo ndio jambo la nchi linaenda kufanyika. Afrika sasa hivi imesimama. Jana hao walijaza uwanja saa 12 jioni. Si leo tunajaza uwanja hapa saa 6. Saa 6 tayari uwanja utakoposhajaa. Ni full house. Sio sold out. Hii inaitwa ni full house. Ushanielewa? Unajua kuna full house na kuna sold out. Sold out mpaka jana tunaenda sisi kwenye hamasa, tunakuta hapa ndugu zetu wanagombania zile tiketi za Kajambanani, mara huku, mara mingi huku. Yaani zile tiketi zilikuwa kwa mtu mmoja. Kwa hiyo hapa tunazungumzia full house. Haya, hii ni full house, sio sold out. Sold out hata wewe ukiwa na tiketi mbili unasema sold out. Hii ni full house, yani umejaa mpaka watu wanataka kukaa kwenye mapaa. Ushanielewa? Watu watakaa kwenye mapaa, watu wataingia uwanja huu wa Uhuru. Hii tumeomba ifungwe TV pale. Tunajua kuna watu hapa watachelewa chelewa. Wakichelewa uwanja utakoshajaa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba uwanja wa Uhuru wawekee lile big screen, kwa sababu unajua GSM wana lile big screen ambayo tulikuwa tunaangaliaga pale mechi na Halali, mechi za duniani huko. Tulikuwa tunakaa hapa tunaangalia. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba leo kutokana na watu ambao wako wengi, lile big screen lile walifunga kwenye uwanja wa Uhuru, huku kushajaa. Yaani mtu akishafika saa 8 saa 9 akae nyumbani, akae kibanda umiza. Aangalie nyumbani. Mpaka saa 8 saa 9 sisi uwanja tayari umeshajaa, na huku watu wengine watakuwa washajaa. Tunajaza viwanja vyote leo viwili, vyote. Na ikiwezekana naomba kiwanja pia cha Chamazi watu waende. Ndio halisi ya wananchi. Yaani unapozungumzia wananchi na maana unazungumzia Afrika mzima. Ndio maana sisi tukaitwa Yanga Afrika. Unaelewa? Afrika. Yaani chanzo cha Yanga ni Afrika mzima wanaitambua. Kwa hiyo leo watu wametoka mataifa tofauti tofauti, wametoka mataifa mengi. Watu wametoka Rwanda, wametoka Uganda, wametoka yani wametoka dunia tofauti tofauti. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kutokana na huu wingi, huu uwanja saa 6 utakoshajaa. Tunaomba ule uwanja wa Uhuru waweke big screen, GSM unajua anatusikia. Waweke big screen na uwanja wa Chamazi pia wafunge big screen. Watu ni wengi vibaya mno. Unaelewa?
Sawa sawa, sawa sawa Ally Yanga, tumeona we upo ni mmoja wapo wa watu wa hamasa ndani ya Young Africans. Kwa hamasa ambayo mmeifanya, unadhani hii inatengeneza tafsiri gani kwa wachezaji? Morali ya wachezaji ikoje kuelekea katika mchezo wa leo na kuweza kumpiga Red Arrows hapa Benjamin Mkapa?
Ya, wachezaji wanajua wajibu wao, wanajua nini wafanye, kwa sababu sisi kama mashabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo wakishaona majukwani kule tayari kuko full house, sio sold out. Sold out za uongo uongo. Wachezaji wakishaona full house kweli, yani ya uhakika, mpaka watu wamepakatana hivi, wanajua kabisa hapa mimi jukumu langu kuhakikisha kwamba hawa waliokuja, wale watimba, wale wakanyaga, ambao tunataka kuwapa kipigo takatifu, halafu kipigo ambacho naenda kukitoa leo ni cha mfano. Yaani leo tunaenda kutoa kipigo cha mfano wa tarehe 8. Unajua leo tunaenda kutoa kipigo cha mfano wa tarehe 8. Ushanielewa? Leo bwana mimi nawaibia siri. Mimi bwana friji langu ile aligandishi. Bora hata Ally Kamwe anasema kuna lasi tunamtambulisha leo. Na lasi kweli tunamtambulisha kweli lasi leo. Yaani swala la kumtambulisha lasi kucheza malege lipo. Ushanielewa? Mimi friji langu aligandishi jamani, Chama leo anafunga. Yeah. Sio Ramadhani anafunga magoli. Maana Ramadhani tumeona jana penalti ile pu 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 hu. Sasa alisema akileta hu hu. Tumeona penalti, simeona penalti ile imeletwa hu hu. Aluki hu hu. Penalti ikapaa. Mpira mpaka sasa hivi unatafuta Mbagala huko. Burudani sana ukiwa na kikosi kama cha Yanga Afrika ambacho akikupi stress. Unajua kuna kusajili na kuboresha. Sisi dirisha hili tumesajili mchezaji mmoja, ila tumeboresha wachezaji watatu. Ndugu zetu wamesajili wachezaji zaidi ya 100 na wameokota okota wachezaji mpaka wa mkopo. Ushanielewa, wachezaji 1200. Sasa tunawaambia kwa timu ile pale ya kushindana na Yanga sisi hatujui, yani sisi hatuoni timu ya kushindana nazo sasa hivi. Sisi tumeshajipata na level yetu sisi sasa hivi sio kushindana na timu za Tanzania. Unajua sasa hivi mkikutana hata mashabiki wa Yanga, mkiwa mnacheka kwa mambo yenu. Yaani mnacheka kwa mambo yenu tu bwana, jana bwana nimepata hela. Mkiwa mnafurahi tu kama mnacheka makolo. Yaani ndio jinsi ilivyo maisha. Kwa hiyo sisi tukiwa tunafurahi, tunafurahi na yetu. Sio kwamba tunafurahi kuwacheka makolo, tuna discuss mambo yetu makubwa. Sisi kushindana na madunduka na makolo tumeshatoka huko. Sisi hatushindani na ligi za Tanzania, timu za Tanzania. Huku sisi tupo tu kwa sababu ndio katiba, lakini mimi nakwambia msimu unaokuja sisi tunaambisha hii ligi Sauzi.
Sasa zungumza na kutazama hivi sasa, kitu gani ambacho anakimisi kutoka Benjamin Mkapa na afanye mchakato wa kuona namna gani ambavyo anafika Benjamin Mkapa kuweza kuja kupata burudani.
Kitu ambacho sasa hivi kama uko nyumbani utakachokimisi zaidi, au ukiangalia kamera za J&R Mtita utakuta kuna bonge la vibe. Yaani watu leo wametapakaa, watu wamejaa, na huko ndani unavyoongea tayari sasa hapa mwenyewe mimi nataka nikaingie ndani. Unajua sisi tiketi yangu ipo. Unajua sisi hatuna mbambamba. Tiketi zetu tunakatia kwenye kadi za wanachama, hatuna mbambamba. Hivi vitu kule hamna. Hivi. Ukipata shabiki yote ana kadi ya Simba mimi nakupata buku. Hawana hizi. Umeona hizi? Kule hamna, makolo hawana kadi. Kwani sisi tunajua? Kwa hiyo kama uko nyumbani mpaka sasa hivi tulikuwa tunaomba kama una tiketi yako fanya kusogea Benjamin Mkapa. Tiketi zilishaisha toka juzi. Full house, sio sold out. Sisi tiketi zimeisha, ni full house. Kwa hiyo sogeza sasa hivi Benjamin Mkapa, ujihakikishie unaingia uwanjani mapema kumshuhudia zile Clatous Chota Chama akifanya mambo yake, akidribble, akipeleka left right, akipeleka full back, sijui nini unamnaita, akimrudisha Pacome. Hivyo yani. Kwa hiyo uje mapema muangalie burudani mbalimbali, burudani ambazo
Harmonize anasemaje? Aucho huyo.
Aucho huyo kaitupa kwa Mzengeli kaiomba tena, Pacome huyo, Pacome huyo kaipeleka kwa Baleki kaitaka tena, Azizi huyo, Azizi huyo. Hatari, jana tumekesha hapa. Konde Boy Jeshi tumekesha. Yupo, yupo Konde Boy Jeshi yupo. Kwa hiyo mje mjitokeze kwa mapema, kwa sababu utakavyochelewa uwanja utakavyojaa unaweza kukaa nje na tiketi unayo. Watu ni wengi, mjitokeze mapema tuhakikishe tunapata burudani kwa pamoja. Sisi ndo wananchi, hakuna mbambamba na hakuna fujo leo. Maana jana nasikia watu wameibiwa simu mara hivi. Unajua tena wauni wanakisha kwa jambo lao. Hivyo kwa hiyo tutokeze mapema uwanja wa Taifa, tuje kusupport timu yetu. Hii ndio timu ya kwetu sisi. Full house, sio sold out, ni full house.
Sasa nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante.